Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na habari ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na mfanyabiashara na mwanamuziki kutoka pale nchini Marekani Jay Z, ambaye yeye amekutwa na kesi ya ubakaji ambayo anaambatana nayo yeye pamoja na mwanamuziki mwenzake P Diddy ambaye mpaka hivi sasa amekuwa kitanzini ama amekuwa kitanzini kutokana na kesi hiyo ambayo imekuwa ikimkabili, kesi ya ubakaji. Sasa mwanamke mmoja anayesemekana alibakwa na Sean Diddy Combs ambaye amebadilisha mashtaka yake na kuongeza madai kwamba pia alibakwa na Jay Z katika sherehe hiyo hiyo ndani ya siku hiyo hiyo. Mwanamke huyo ambaye amejitambulisha kama Jane Doe ambaye alikuwa na umri wa miaka 13 wakati huo, wakati akifanyiwa tukio hilo na Combs Carter maarufu kama Jay Z, ambaye katika sherehe hizo baada ya tuzo za mwaka 2000, mwanamke huyo anadai alianza kuhisi kizunguzungu baada ya kunywa kinywaji kwenye sherehe hiyo na kuelekea katika chumba cha kulala kilichokuwa karibu. Mwanamke huyo anadai Carter kwa maana Jay Z alimbaka kwanza kisha kufuata na Combs kwa maana ya P Diddy. Mwanamke huyo anasema alimchapa Combs kwa maana ya P Diddy na kukimbia kutoka kwenye sherehe hiyo kulingana na mashtaka yaliyorekebishwa. Kesi hiyo ilifunguliwa awali dhidi ya Combs kwa maana ya P Diddy mnamo Oktoba, lakini jana mwanamke huyo aliongeza kuwa Sean Carter, rapa huyu na mfanyabiashara anajulikana kama Jay Z, kwamba pia anakumbana na mashtaka hayo katika kesi hiyo ya madai. Kwa hiyo mwanamke huyo anatuhumu kwamba walimbaka wote wawili kwa maana Jay Z pamoja na P Diddy. Kwa hiyo Jay Z naye pia kwa kitanzini pia kwa madai ya kwamba amembaka mwanamke huyu, lakini mwanamke huyu pia ameanza kulalamika kuhusiana na hicho ambacho kiliweza kujiri kwamba awali alianza Jay Z kisha akaja P Diddy, lakini P Diddy ndiye ambaye alikutwa mara ya mwisho kwenye eneo la tukio, kwa maana ndiye ambaye alimkuta kwa mara ya kwanza, kwa maana baada ya kuwekewa kile kinywaji hakuweza kujitambua. Of course inaonekana kile kinywaji kiliweka madawa fulani ambayo yalimlewesha ama ilimpa usingizi kidogo, na ndio ambayo ikampelekea kutoweza kutambua kile ambacho aliweza kufanyiwa. Lakini kwa hivi sasa anaweza kusema, anasema kwamba anatambua nini ambacho alifanyiwa, lakini pia anatambua kabisa kwamba alifanyiwa tukio hilo na watu wawili, kwa maana P Diddy pamoja na Jay Z, wasanii wote wa maarufu, lakini pia marapa maarufu kutoka pale nchini Marekani, lakini pia wote wafanyabiashara ambao wanakuwa kitanzini kwa makosa ya ubakaji, lakini pia wakimbaka mtu mwenye umri wa miaka 13 wakati huo. Tukumbuke tu kwamba wakati huo huyu binti alikuwa na miaka 13, lakini hivi sasa sio miaka 13 tena. Lakini wao P Diddy pamoja na Jay Z walitumia nguvu katika kuweza kumlazimisha kimapenzi mwanamke huyu. Itakuwa kwa miamba hii miwili, kwa maana Jay Z pamoja na P Diddy, ama Jay Z pia naye kwenda kitanzini, itakuwa vipi? Ni jambo la kukaa na kuendelea kusubiri, kwa sababu kesi ndio hii tayari ishapamba moto na tayari kushakucha huko. Jay Z tayari anaingia kitanzini pia na yeye. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.